Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa ala nabii Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza nikukaribisheni tena kwa mara nyingine kufuatilia chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kwanza nikushukuru wewe ambaye mashallah unayepiga simu, lakini ukiwa unaleta mrejesho wa dua ambazo unazokuwa unazifanya. Sema kwanza mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutamka kalima tukufu ya alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndiyo shukurani kwa ufupi, lakini kwa upana na makuu na ukubwa wa shukurani ni kujiepusha na yale ambayo Mungu ameyakataza, lakini na kuyatekeleza yale yote ambayo Allah amekuamrisha. Basi hata hizo dua unazozichukua kupitia chaneli yako pendwa hii ya Jureej, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anakufanyia wepesi na kabuli. Ndugu zangu, leo biidhnillah tutaishi na somo lenye anwani dua wal fahmi wal hifdhi. Leo tutaishi na dua ya kuongeza ufahamu na hifadhi. Naam, jambo hili limekuwa ni sugu. Mwingine anakuambia mimi napoteza kumbukumbu. Sio kumbukumbu tu labda au fahamu au hifadhi ya kusoma au kufanyaje, kukalilishwa. La, hifadhi na fahamu ziko za aina nyingi na namna nyingi sana. Kuna mwingine hana ufahamu hata wa kupokea neno ambalo pengine litakuwa lina msaada kwake. Wazee wetu waliotangulia na waliopita, mababu zetu walikuwa wakipenda sana kutumia misamiati, lakini misamiati ile ilikuwa ina hikma na busara. Lakini wewe ambaye ufahamu wako uko chini, kuweza kuelewa inakuwa ni mtihani sana. Hata ukiangalia utaona katika darasa na katika maneno mengi sana waliokuwa wakizungumza wazee wetu waliotangulia, basi ndani yake utakuta kumejaa busara, kumejaa busara. Kwa hiyo busara iliyojaa ndani yake, mwingine sisi vijana wa kisasa au wale wa leo unamkuta kwamba kuitambua busara ambayo imetumika hapa inakuwa ni ngumu. Mfano anakuambia mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sasa mwingine anaichukua hii neno ki vile ambavyo yeye mwenyewe akili yake inavyomtuma, lakini ni neno ambalo kiundani lina maana katika hali ya namna hiyo. Lakini hii inasaidia pia, dua hii wallahi itakusaidia katika kuhifadhi pia, wewe ambaye pengine unasoma Qur'ani, ukitaka uijue Qur'ani. Kwa nini huwa tunapenda kusema kwamba ukitaka maisha mazuri ishi na Qur'ani, ukitaka maisha ya duniani ishi na Qur'ani, ukitaka maisha ya akhera ishi na Qur'ani? Lakini inakuwa ni ajabu wale ambao wameisoma Qur'ani, wanaifahamu Qur'ani, lakini wanaishi maisha ya kidhalili, hawana ufahamu na kuifahamu Qur'ani, hawana ujuzi kuitambua Qur'ani. Kwa nini Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia man arada dunya wa man arada al-akhira wa man arada huma fa alayhi bil Qur'ani, mwenye kutaka vyote viwili ashikamane na Qur'ani, aisome Qur'ani. Kuisoma huko ni kuisoma kwa namna gani? Mbona tunaisoma kila siku, asubuhi, mchana, jioni, usiku, kila time tunaisoma Qur'ani, lakini mbona maisha yetu ya bado sisi hatujaifahamu Qur'ani? Ukitaka upate siri na asirari za Qur'ani, basi nakuomba fuata dua hii, lakini na nisikilize kwa makini na darasa hii ifuatilie, inshallah utaweza kujua ni kipi kinachokuja na ni kipi kinachojiri na kipi kinachoendelea. Naam, bismillahi rahmani rahim. Utakuwa unasoma maneno haya bismillahi rahmani rahim. Utayasoma maneno haya kwa muda gani au wakati gani? Nitakuelezea baada ya dua yenyewe. Bismillahi rahmani rahim. Sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra. Hii ni aya ya Qur'ani au ni aya katika Qur'ani tukufu. Utasoma maneno haya mara moja, mara tatu.
Sanuqra'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra. Katika sura Sabbih isma rabbika la'ala, sikosea, ya kwanza mpaka aya ya 4. Mara tatu utakuwa unasoma. Kisha baada ya hapo utasema fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukuman wa ilma. Utasoma hiyo aya mara tatu. Fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma, utasoma mara tatu. Kisha baada ya hapo utasema waqul rabbi zidni ilma, waqul rabbi zidni ilma, utasoma maneno haya mara tatu. Kisha wa'allamnahu min ladunna ilma, wa'allamnahu min ladunna ilma, utasoma maneno haya mara tatu. Kisha utasema Allahumma. Hizo ni aya sasa za Qur'ani. Utakuwa unasoma, mfano unaweza ukazisomea katika kitu au chakula au maji kwa ajili ya kunywa. Wale wengine wanaandika kama makombe, unaweza ukaziandika kama kombe, ukaziandika kwa zafarani ili ziyeyuke vizuri. Kisha ukishaandika ndio utakuwa unazisomea kama ambavyo tumekwisha kuelezea. Kisha utasema Allahumma ikhrijni min dhulumati alwahmi, Allahumma akhrijni min dhulumati alwahmi wa akrimni min nuri alfahmi, Allahumma iftah li abwaba fadlika wa yassir li khazainu rahmatika, Allahumma irzuqni fahma nabiyina, Allahumma irzuqni fahma nabiyina wa hifdha almursalina wa ilhama almalaikata almukarrabina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Naam, utayaandika maneno haya, kisha ukishayaandika utayayeyusha kwa maji, kwa zafarani utayaandika, kisha utayayeyusha kwa maji. Kisha baada ya hapo ndo utasoma hii dua mara tatu tatu. Utasoma hizi aya mara tatu tatu kama tulivyozielezea, kisha unasoma hii dua. Kisha baada ya hapo unampa, kama ni mtoto, kama ni wewe mwenyewe mtu mzima unapoteza kumbukumbu pia. Na inafanya vitu vingi sana hii dua. Inafanya mambo mengi tu, unaweza ukaifanya na ukaiandika, kisha mtu akawa anakula na anakunywa, kama ni katika maji, kama ni katika juisi unamchanganyia, kama ni katika chakula, kama watoto wako wengi labda wote ndani ya nyumba mashuleni hawako sawa, hawako vizuri, wanakuwa kila siku ni wa zero tu au wa mwanzo kutoka juu, sio kutoka mwanzo, bimana wa mwisho, basi utawachanganyia, wanakuwa wanakula, na unawaombea kwa Allah awaweze kuwapa ufahamu katika vichwa vyao na masomo yao. Lakini kama wewe ni mzee pia unapoteza kumbukumbu, anasema kuna wazee wengine wanapoteza kumbukumbu kwa uzee. Na hii Allah mwenyewe ametamka katika Qur'ani, thumma radadnahu asfala safilin. Mwanadamu huwa inafikia hatua anarudishwa chini na wanarudishwa kama chini ya walio chini. Allah anasema kupoteza ufahamu kama hivyo na mambo mengine yanakuwa hayako sawa. Kwa hiyo ili kumbukumbu yako iwe madhubuti mpaka kufani, mpaka hata uzee wako, basi pendelea kufanya hii dua. Wallah, Allah atakupa na atakupa ufahamu na utakufa na ufahamu wako, na unakufa huku ukiwa unajielewa na unajitambua tu vizuri kabisa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.